Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah wa ashhadu la sharika la lahu mulku wa lahu alhamdu yuhyi wa yumitu biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillahi rabbil alamin thumma wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyid sallallahu ala alihi wa ashabihi wasallam. Ama baada ya kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu ala alihi wa sahbihi wasallam, napenda kukaribisheni katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakuwaleteeni madarasa yanayohusiana na masuala mazima ya tiba zetu za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika channel yetu hii pendwa kabisa, basi nakusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare video zetu. Leo nimependa kuwaleteni darasa ambalo nitakalokuwa nikizungumzia namna ya faida inayopatikana katika mti wa mbaazi kwa ajili ya kuweza kuondosha uchawi ulioko katika mwili. Darasa la leo nitazungumzia namna gani ambavyo unaweza ukajitibia athari au ugonjwa au tatizo la uchawi lililoko mwilini mwako kwa kutumia mti wa mbaazi. Natumai wengi tunafahamu huu mti ulioko katika hiyo picha au ulioko katika hii video kama ambavyo unavyoonekana hapa. Natumai wengi au baadhi yetu tunaofahamu mti huu kama unavyoonekana katika skrini hapa. Na kwa wale wasiofahamu huu mti unaitwa mbaazi, na kuna mbaazi mji na vile vile kuna mbaazi pori. Nikizungumzia mbaazi mji ni ule mti ambao umeoteshwa katika maeneo yetu ambayo sisi tunayokuwa tukiishi, na mbaazi pori ni ule ambao umejiotea wenyewe mashambani huko, misituni au porini, haukuoteshwa na mtu. Huo ndio mbaazi pori. Lakini utofauti wake ni mdogo sana, ila yote ni mbaazi. Mti wa mbaazi ni mti ambao ni maarufu sana. Kwa wale wasiofahamu, mti wa mbaazi ni mti ambao ni maarufu sana. Umepata umaarufu mkubwa kwa sababu ya zao lake hutumika kama mboga majumbani mwetu. Ila huo mti kama ulikuwa ufahamu, una mambo makubwa sana katika swala zima la kutibia. Una mambo makubwa katika swala zima la kutibia matatizo ya namna mbalimbali. Achilia mbali uchawi, huo mti unasaidia mambo mengi sana, mambo mengi sana. Ila kwa leo sintakuwa nikizungumzia hayo mambo mengi, isipokuwa nitazungumzia upande mmoja tu wa namna ya kuweza kuondosha uchawi ulioko katika mwili wako, aidha uchawi ulioko katika mwili. Faida ya kwanza, nataka nikupe siri ambayo ulikuwa ufahamu kuhusiana na huo mti. Jua kwamba mahala ulipo huo mti kamwe mchawi hawezi kuja au kufika au kukanyaga katika mti huo ambako kulipopandwa, aidha kulipootea huo mti. Mchawi hawezi kukanyaga katika eneo au sehemu hiyo palipokuwa na huo mti wa mbaazi. Kwa hiyo kuanzia leo nataka nikushauri pia nikushawishi, kama nyumbani kwako huo mti haupo, basi jitahidi kwa kadari Mungu atakavyokujalia kuweza kupata zao lake na ukaweza kuhifadhi mti, bimaana ukaupanda katika eneo lako la nyumbani unapoishi. Huu mti una faida nyingi kama ambavyo nilivyozungumza, kusaidia masuala mazima ya kinga katika mji, vile vile huondosha kesi za watu, vile vile huleta upatanishi baina ya mtu na mtu, vile vile huleta ugombanishi baina ya mtu na watu. Sasa leo mimi nitazungumzia katika swala zima la upande mmoja tu wa kuweza kuondosha madhara ya kichawi katika mwili. Kitu cha kwanza kabisa, ili kuweza kuandaa dawa yako au ili kuweza kutengeneza dawa yako hii kwa kutumia mti wa mbaazi, kitu cha kwanza kabisa ambacho wewe unatakiwa kukifanya, nenda mahala palipo mti huo au palipootea huo mti wa mbaazi, kama ni uwani kwako au kama ni shambani au porini, ufate mti huo ambako kulipootea. Baada ya kufika katika huo mti, kabla haujaushika au kuugusa au hujafanya jambo lolote lile juu ya huo mti, ila tayari umeshakwisha usogelea, kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa wewe ukifanye Hakikisha unafumba macho kipindi ambapo upo katika hilo eneo la huo mti. Kisha chuma majani mengi kiasi, wingi wa majani uwe hata wasado kujaa. Ila na kukumbusha kwa sharti uwe umefumba macho pasipo kutazama mti huo kipindi unachuma majani. Hilo jambo la kwanza kabisa ambalo inatakiwa wewe uweze kulizingatia. Utakapoendea huo mti, hakikisha unafumba macho. Baada ya kufumba macho ndipo uchume majani yako, na hayo majani utakayokuwa umeyachuma uhakikishe yawe yana wingi au ujazo wa sawa na sado. Ila kama utaweza hata kujaza ndoo ndogo ya lita 10, jaza tu kama una uwezo wa kuweza kujaza majani. Ila kikubwa lazima uzingatie katika swala zima la ufumbaji wa macho. Nini maana yake kukwambia ufumbe macho? Fahamu kwamba mchawi anapokuja kukuchezea au mchawi anapokuja kukuangia, mchawi anapokuja kukuangia au kukuchezea, nadhani wengi wetu hatuna uwezo wa kumuona mchawi. Baadhi yetu sie hatuna uwezo wa kumuona nani? Hatuna uwezo wa kumuona mchawi bimaana ana kwa ana. Kwa nini usiweze kumuona? Kwa sababu anakuwa amekufumba macho. Ndio maana kikaitwa kiini macho, maana macho yako yanageuzwa ili usiweze kuona kwa kile ambacho anachokufanyia wewe pindi atakapokuwa akikuchezea katika swala zima la uangaji. Ndio maana anakufumba macho ili usiweze kumuona juu ya kile au juu ya vile ambavyo anavyokufanyia pindi ambapo atakapokuwa akikuangia. Ndio maana anakugeuza macho yako usiweze kuona. Sasa unapojitibia na wewe kupitia huu mti, unageuza kwa kutumia mbinu zile zile ambazo wanazitumia wachawi katika swala zima la wafumba macho wachawi wale ambao wanawachezea hasa katika nyakati za usiku. Kwa hiyo na wewe unakwenda katika huo mti ukiwa umefumba macho na kuchukua majani yake, ikiwa ni ishara moja ya kwamba wewe unatengeneza dawa hii kwa kugeuza kama mchawi anavyokugeuza katika swala zima la kukuangia na kukufumba macho ili usipate kuweza kumuona. Ndiyo maana ya ishara kwambia, cha kwanza zingatia kwamba fumba macho. Hivi ni vitu ambavyo ni elimu na ni taaluma ambazo tumerithishwa na kuachiwa na wazee wetu. Kwa hiyo usipuuzie ukasema haina maana kufumba macho menichume tu, hapana. Ila kama utahitaji kuitengeneza hii dawa, basi cha kwanza ni kuzingatia taratibu na masharti yake kama haya ambayo ninayokujuza kwa kipindi hiki. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo inatakikana wewe uweze kuliandaa. Sasa baada ya ukamilishaji wa kuchuma majani, hayo majani utakayokuwa umeyapata sasa uyatwange au uyapondeponde yapate kulainika. Chukua kinu, yatwange au yaponde kwa lugha nyingine, yapate kulainika vizuri kabisa. Kisha chukua maji ya bahari, maji ya mto au maji ya ziwa. Kati ya maji hayo matatu niliyokutajia, ambayo ni maji ya bahari, maji ya mto pamoja na maji ya ziwa, mojawapo uweze kuyapata. Lau kama una uwezo wa kukusanya maji ya bahari, mto pamoja na ziwa, ukayakusanya yote kwa pamoja na ukayachanganya, itakuwa ni bora zaidi. Lakini kama hutakuwa na uwezo, labda mahala ulipo wewe hakuna bahari, au mahala ulipo wewe hakuna mto, au mahala ulipo wewe hakuna ziwa, sasa chukua mojawapo katika haya maji ambayo utakaona kwako wewe ni vyepesi kuweza kuyapata. Kisha hayo maji yajaze kwenye ndoo ndogo ya lita 10. Hayo maji utakayopata hakikisha kwamba unayajaza katika ndoo ya lita 10. Usikinge bombani, bimaana usichukue maji ya bomba. Maji yanayotumika ni maji ya bahari, mto au ziwa. Baada ya hapo, weka majani yako ya mbaazi. Sasa yale majani uliyoponda ponda na yakapata kulainika, weka majani ya mbaazi humo kwenye hiyo ndoo ndogo. Baada ya hayo majani kuweka katika haya maji, kisha changanya na chumvi ya mawe. Makadirio ya chumvi ya mawe hayana idadi maalum, isipokuwa utaangalia tu wepesi wake. Kama una uwezo kuweka hata nusu kilo, weka. Kama ni robo kilo ya chumvi ya mawe, ruksa. Haina sawa sijui gao moja la mkono, hapana. Weka kiasi ambacho wewe unachokiona kwamba kina uwepesi kwa wewe katika swala zima la upatikanaji. Kisha weka dawa moja inaitwa kisaka uchawi. Baada ya kuweka sasa chumvi ya mawe, fatiza na dawa moja ambayo inaitwa kisaka uchawi. Weka humo humo ndani ya hiyo hiyo ndoo ambayo iliyoko na majani ya mbaazi, maji ya ziwa, bahari au mto. Kisha unaweka na chumvi ya mawe, na baada ya kuweka chumvi ya mawe, fatiza na dawa ambayo inaitwa kisaka uchawi. Hii dawa inauzwa katika maduka ya dawa za asili. Kama iwapo utakapokuwa mazingira uliopo hii dawa hakuna, basi unaweza ukaagiza katika mikoa ambayo wewe unaona inaweza ikapatikanika. Hii dawa inapatikanika sana jijini Dar es Salaam, hususan katika mikoa ya Pwani. Ikizungumzia mikoa ya Pwani, nazungumzia Dar es Salaam hasa hasa Kama Mtwara huko dawa inapatikana sana, pamoja na Tanga dawa hii inapatikana, inaitwa kisaka uchawi. Unachanganya humo. Baada ya hapo, hiyo ndoo yenye mchanganyiko wa dawa hizo iweke juani kutwa kucha, bimaana iweke juani hadi ifikapo jioni. Uhakikishe kwamba siku unayotengeneza hiyo dawa vizuri zaidi pawepo na jua, ila kama huenda una tatizo na jua halipo, lakini una shida kuitengeneza, ruksa kuitengeneza, ila ni vyema zaidi hii dawa ukaiweka juani kutwa kucha, bimaana mpaka jua lizamapo jioni. Kisha nawe katika mchana huo ushinde ukiwa umejipaka mafuta ya zaituni mwili mzima kwa manuizi ya kuondosha uchawi. Uhakikishe katika mchana huo uwe umejipaka mafuta ya zaituni kwa ajili ya kuondosha uchawi. Tumeelewana? Kwa ile ndoo itashinda juani ukiwa umehifadhi sehemu ambapo unaona hakuna mtoto anaweza akachezea au mtu yoyote anaweza akaichezea hiyo dawa. Na muda huo utumie mafuta zaituni kujipaka katika mwili wako, usiwe umejipaka mafuta mengine tofauti na mafuta ya zaituni. Baada ya kufanya taratibu hizi, sasa ifikapo usiku, yani baada ya jua kuzama na kiza kuingia, nenda jalalani wanapotupia uchafu na useme maneno haya kabla ya kuanza kuitumia dawa yako. Nini maana kwenda jalalani? Kinachokupeleka jalalani ni katika swala zima la wewe kwenda kuioga hii dawa. Kwa maana hii dawa inaogewa sehemu ya jalala. Lakini utakapofika katika eneo la jalala, kuna maneno yanatakiwa kwanza uyatangulize kuweza kuyaongea, baada ya hapo ndo uweze kuioga hii dawa. Ukifika jalalani useme maneno haya kabla ya wewe kuanza kuoga. Utasema hivi: ewe jalala, wewe ni mahala pa kutupia uchafu wa kila aina, na hakuna hata siku moja ukaukataa uchafu unaotupwa mahala hapa, hata uwe wa namna gani. Sasa na mie leo fulani bin fulani, unataja jina lako hapa, fulani bin fulani, nimekuja kutupa uchafu wangu wa hapa, ila uchafu wangu huu ni uchafu wa kichawi ulioko katika mwili wangu unaonitesa na kunisumbua. Haya maneno utayasema na utayarudia. Kisha baada ya kutamka maneno haya, unahakikisha sasa unaanza kuoga. Utaoga ukiwa unafatiza manuizi haya ambayo mimi niliyokuambia. Nadhani umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo unahakikisha kwamba unakoga sasa. Ukishamaliza kuoga utaondoka hapo pasipo kugeuka nyuma, ila utavaa nguo zako na utabeba ndoo yako uliokuwa umebebea dawa hiyo, kisha utarudi nyumbani pasipo kugeuka nyuma. Lau kama labda ulipoenda kuogea pana umbali kidogo wa wewe unapoishi na pale jalalani ambapo ulipoenda kuogea ni mbali kidogo, ila sasa utakachokifanya katika swala zima la kuondoka ili usigeuke nyuma, sababu dharura zipo, unaweza ukaoga. Baada ya kuoga usigeuke nyuma mpaka pale ambapo utakapoona jalala lile uliloogea hautaweza kuliona, maana ushafika umbali mrefu sana. Nini maana ishara ya kutogeuka nyuma? Bi maana matatizo yako usiyape tena taswira ya kukutazama wewe, na tikio yape mgongo, bi maana kama vile umesusa kitu kisikufate au kisikukurubie, kama vile umekitupa kitu na kitu kile umekisusa, hukuwezi kukipa tena taswira. Siku zote tufahamu, adui havamii mtu kwa mbele, isipokuwa adui anavamia mtu kwa nyuma. Nadhani tumeelewana. Ziada, kuna baadhi ya watu huenda tukajiuliza kwamba je, itakuwaje kama tukiwa tumekosa jalala? Kwa sababu hutegemea, kuna mazingira mengine jalala hazipatikaniki kwa njia nyepesi au rahisi, hususan katika miji kama ya Dar es Salaam. Mji kama Dar es Salaam nakutana jalala zake zipo katika sehemu maalum, hususan kama eneo la soko ndio unakutana wameweka jalala au dampo tuite hivyo, au kuna sehemu maalum ya utupaji wa taka. Hakuna jalala za holela holela kila sehemu zikawepo, hapana. Eneo kama hivyo ambavyo unakutana labda jalala au dampo zipo sehemu maalum, labda sehemu za masoko, na wewe huwezi kwenda kufanya swala zima hili la tiba yako katika eneo la soko. Ukiona mazingira labda yamekubana kutokana na mazingira ambavyo utakavyokuwa unaishi, kuna mazingira yamekubana kwamba hakuna uwezekano kupata jalala. Vile vile kama utakuwa labda una jalala ambalo liko uani kwako, kuna baadhi yetu ya nyumba zetu tumezichimbia kishimo fulani na tutatupia uchafu, basi hata hapo hapo uani kwako unaweza ukatumia jalala yako. Sio lazima kuwe na dampo kubwa, hapana. Pale ambapo unapotupia uchafu unaweza kusimama hata uani kama kuna kishimo panapotupia uchafu ukaoga, tena itakuwa ni vizuri kwa sababu utapata utulivu wa nafsi katika swala zima la kuendesha hii huduma yako ya uogaji wa hii dawa. Kwa hata uani unaweza ukaoga. Na vile vile kama utakuwa uani kwako au nyumbani kwenu hakuna jalala, basi unaruhusiwa kuweza kwenda kuogea porini, bimaana kwenda kuogea kichakani na uende kuoga hii dawa yako. Lakini ukifika porini utageuza katika manuizi yale, hutosema jalala, badala Yake utasema, ewe pori, wewe ni kichaka cha uchafu na mimi nimekuja kutupa uchafu wangu hapa, naomba uweze kupokea, sitaki uweze kunirudia kamwe. Kwa utazungumza maneno hayo. Baada ya hapo utakoga, na ukishakoga taratibu ni zile zile, utaondoka kwenda nyumbani pasipo kugeuka nyuma. Nadhani wengi tumejifunza au tumepata kuelewa somo letu la leo, na kama huenda ulikuwa unafahamu baadhi ya vitu, huenda hapa kuna baadhi ya vitu vingine umepata faida au umepata nyongeza zaidi, sababu anasema katika maneno 100 huwezi kukosa hata neno moja ambalo ni geni masikioni mwako hujawahi kulisikia. Kwa huenda ukawa unajua tiba hii lakini ukapata ziada unaongeza zaidi. Nadhani tumeelewana. Kama utakuwa na swali, una maoni, una ushauri, unaweza ukaacha komenti yako hapo chini nami nitakujibu. Vile vile bado nahitajia mchango wako, chochote utakachojaliwa basi nitumie kwa namba zangu za simu ziko hapo. Voda na Tigo zote zinapokea pesa. Hii sadaka ni kwa ajili ya uchangishaji wa ununuzi wa kamera kwa ajili ya uendeshaji wa darasa zetu katika chaneli hii ya Dimmo TV. Kwa leo mimi niishie hapa. Anayekuletea darasa hizi si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Wabillahi tawfiqi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.